Naitwa Emmanuel. Siku ya leo ningependa tuwepo pamoja katika kipindi hichi cha leo, kipindi ambacho kinasisimua zaidi kwa Watanzania wote barani Afrika na kwa ulimwengu mzima. Hichi kipindi kinaitwa Kiti cha Agano. Siku ya leo ninaheshimiwa na watu maarufu sana ambao siku ya leo utawashuhudia. Kwa kuwa makini kuhusiana na hichi kipindi na juu tutajadili kuhusiana na nini na nini. Okay, leo hii nipo katika kanisa la Moravian, ushirika wa Moravian Safina Viwege Majoe, katika jiji la Ilala, Dar es Salaam. Hivyo leo nipo na nani hapa?
Catherine Asifiwe Nyanja.
Asiwe Nyanja ni mtu maarufu, ni mwalimu wa wanafunzi wa shule ya msingi. Hivyo basi ni mtu mmoja maarufu sana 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 ambaye anapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Naam, unaitwa nani?
Gabriel Jonas Msigwa.
Huyu bwana anaitwa Jonas Gabriel Jonas Msigwa.
Msigwa.
Nimefurahi sana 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 kuwa na nyie. Leo hii ni siku ya ibada ambayo ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina.
Nilikuwa natamani tujadili, tuzungumze ili Watanzania nao pia waelewe. Hebu nifahamishe, hapa ni kanisa gani na je, mpo kwa muda gani na kwa wakati gani? Naomba nifahamishe tu introduction fupi ambapo wewe unasali hapa.
Namshukuru Mungu katika kanisa hili nimekuwa kama mwasisi mmojawapo pia. Kanisa linaitwa Moravian Safina Majoe. Tunamshukuru Mungu tumeanza, tupo chini ya mtumishi wa Mungu mtheolojia Mebista Edwin Katila. Tunamshukuru sana Mungu. Mimi nipo katika hili kanisa mwendelezo wa maisha yangu yote. Namuomba Mungu sana iwe hivyo, kwa sababu nafurahi sana kwa yale yote ambayo yanafanyika katika kanisa hili.
Hebu samani kidogo, umesema maisha yako yote utakupo hapa katika kanisa la Safina, si ndio?
Ndio maana yake.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Itimisi kwamba labda ukapata mume toka nchi ya Kenya, labda Ulaya. Itimisi kwamba hutotusaliti kabisa katika kanisa letu la Moravian ushirika wa hapa.
Hapana, kwa kweli mimi nategemea kwamba huyo mwanaume nitamleta hapa atajumuika pamoja nasi.
Naam, asante sana. Naomba mpe na Gabriel pia maiki ili zungumze naye. Gabriel, naona jengo hili ni jengo la nini au kuna nini hapa?
Naam.
Naona kuna jengo.
Bwana, mshukuru Mungu kwa hii jengo tumelianza, ni jengo la ofisi ya mchungaji wetu wa hapa Moravian Majoe Viwege. Na kama mnavyoliona hivi ndio tumeendelea nayo, tumechangishana kama hivi mnavyoliona imejenga, na hivi tunamshukuru Mungu.
Naam. Bwana, kanisa la Moravian ushirika wa Safina wameamua kumtumikia Mungu. Hili ni jengo kabisa nalishika hapa, ni waumini wa hapa ambao wamejenga. Kikweli Mwenyezi Mungu awabariki mno mno mno. Kwa hivyo basi, kama wewe mtazamaji wangu wa kipindi hichi cha Kiti cha Agano, tafadhali ninaomba sana sana, kama unaisikia sauti hii mahali popote pale, ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya taifa letu la Tanzania, ningeomba ushirikiano wako na sapoti yako kubwa sana kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana ambayo ni kanisa pia na ofisi ya mchungaji. Hivyo hapa tunatamani ofisi hii imaliziwe. Kwa kama wewe ni muasisi wa kanisa Moravian, kama wewe ni mtu unayeshiriki katika kanisa la Moravian, hivyo basi kumbuka na watu wa Safina wa Viwege Majoe kutumika kwa namna moja au nyingine. Naam. Nimesikia mna jeshi la Bwana. Kwaya hiyo iko hapa. Vipi? Ni kwaya gani? Ni kwaya wazee au ni kwaya ya namna gani?
Hapa kwaya ya jeshi la vijana.
ambao ni vijana wa kanisa la Moravian Safina. Tunamshukuru Mungu, tumeanza na mwanzo mzuri. Tuna wanakwaya ambao wanaipenda kazi yao hasa katika kumwimbia Mungu. Tunaimba katika roho na kweli. Ndugu watazamaji, tunapenda sana kuimba. Kwa hiyo hivyo basi, ukiwa kama mmojawapo wa kumtukuza Mungu, tunahitaji sapoti yenu kwa mawazo, hata pia kwa michango mbalimbali.
Naam.
Amina.
Asante sana. Na nimesikia kwamba tarehe 26 mna sikukuu.
Ndiyo.
Tarehe 26 kuna sikukuu bana, nimesikia hapa katika ushirika. Nimeambiwa na mwenyekiti kwamba kuna sikukuu. Hebu niambie Gabriel, hiyo sikukuu umejipangaje tarehe 26 huu mwezi wa 5?
Kwa sikukuu nimejipanga vizuri sana, na hata watazamaji wenzangu naangalia hivi, nawakaribisha sana kwenye sikukuu hii, mjue kujumuika pamoja na sisi jamani, nawakaribisha, karibuni sana tu.
Kwa hiyo naamini Gabriel siku hiyo utapendeza. Mtavaa sare wanaume pia na watoto wa kike pia mtavaa sare, si ndio?
Ndiyo
Naamini
Ndiyo.
kabisa.
watapendeza sana sana. Basi nikopo naomba mstari wowote wa kwenye Biblia. Naamini leo hii mmesali vizuri. Nipe mstari mmoja kwenye Biblia ndugu mheshimiwa.
Mstari wa Biblia nimeenda kusimamia Yohana 14 mstari wa kwanza. Unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hiyo katika ibada yetu
Hebu samani, hebu rudia kinapatikana katika kitabu gani? Maana si wengine ni wageni.
Yohana 14 mstari wa kwanza,
Ndugu mtazamaji, kasome Yohana Mtakatifu ule mlango
wa 14
wa 14 mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Mstari ule wa kwanza, na hapo utapata majibu yake yanayosema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo kumwamini Mwenyezi Mungu ni kujenga kanisa lake ambao ni ofisi pamoja na kanisa. Hivyo basi siku ya leo naamini tunaelekea mwisho katika kipindi chetu cha Kiti cha Agano. Hichi kiti cha Agano kimeanza enzi hizo za sasa na pia kitaendelea. Naam, tufuatilie kupitia YouTube channel by GTCO Media. Hivyo basi ndio utatupata umofika na kujua habari zetu zaidi. Hichi kipindi kitakuwa kinafanyika kila Jumapili jioni. Hizo marudio yake tutapata usiku saa 6 kamili. Asante sana. Catherine, hebu niambie. Naona umependeza sana, sio siri. Umependeza mno na Gabriel haswa wewe ndio umependeza zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua vipi, je, sadaka unapateje na mavazi yako, je, nguo hiyo nini, nywele hizo zimelambwa fulani hivi zimependeza. Je, unahudumiwa na gani ambao ndo au ni Yesu mwenyewe?
Hakika natambua kwamba ni Yesu mwenyewe, kwa sababu hata kazi ninayoifanya, yani bila Mungu mimi nisingekuwa hivi. Namwamini Mungu yeye mwenyewe ndo anayenifanikisha kuhusu hili jambo, si mwingine.
Okay. Asante sana. Catherine bana, yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa so fa na Gabriel pia naamini unamtegemea Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Basi natamani kuona kwamba wiki ijayo utaona watu maarufu zaidi, viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini na pia watu maarufu sana. Hatuchagui dini wala dhehebu wala kabila. Mtu yeyote katika kiti cha agano anaweza akaujiwa ili ukapata visa na mikasa ya kusisimua ambayo wewe utaipata na kujifunza ama kupata ujuzi wowote katika hichi kiti cha agano. Naam, naitwa Mwaimaha toka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Asanteni sana. Asante sana Madam Catherine.
Asante pia.
Asante Gabriel kwa ushirikiano wenu.
Asante pia.
Karibuni tena katika kipindi hichi cha kiti cha agano. Asanteni sana.
Sawa sawa.
Asante sana.